Yetu tumeachwa hivi hivi na jeshi la polisi la mkoa huu, tunajihangaikia wenyewe barabarani. Yaani IGP, kama unanisikia, huna RPC. Kama unanisikia RPC, kama unanisikia IGP, huna RPC mkoa huu. Na kama kuna OCD unafikiri unaye hapa, hakuna. Inakuwaje mgombea urais yeye ndiye anayeongoza msafara kwenye malori makubwa kama haya? Ni utendaji gani huu? Tumesindikizwa kila mahali na polisi isipokuwa hapa makao makuu ya nchi. Sasa nimesema IGP, kama unanisikiliza ufahamu huna RPC wala OCD hapa. Sasa kama utaachia hivi hivi, kuna siku litatokea jambo hapa, halafu utapata namna ya kueleza dunia. Ndugu zangu wa Dodoma, ndugu zangu wa Dodoma, baada ya safari ndefu ya karibu miezi miwili ya kuongea na Watanzania kila mahali, ninaweza kuripoti kwenu kwamba nchi hii iko tayari kumwondoa Rais Magufuli na chama chake tarehe 28 mwezi huu. Baada ya kuitembea nchi hii kila mahali na kuzungumza na Watanzania, naweza kuripoti kwenu kwamba Watanzania wako tayari na mabadiliko makubwa ya mfumo wa kiutawala wa nchi yetu kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu. Kila mahali, kila mahali CCM kwisha kabisa, kwisha. Hawafanyi mikutano, hawafanyi mikutano, wakijaribu wanahudhuria watu 10, yaani wamebaki. Wanachotegemea pekee ni wasimamizi wa uchaguzi na tume huru na tume ya uchaguzi. Hicho ndio pekee walichobaki nacho CCM sasa hivi, na hicho lazima tukitafutie dawa katika hizi siku 10 zilizobaki. Hawana ridhaa tena, hawana ridhaa tena ya Watanzania, niwaambieni, hawana ridhaa tena. Kilichobaki ni kufanya namna namna kwenye tume, na hiyo tunaitafutia dawa. Mwaka huu hakuna wizi, mwaka huu hakuna namna namna. Wanasema jana makamu wa rais kwamba hata kura zisipotosha tutaendelea kutawala. Thubutu, thubutu! Kura zisipotosha Magufuli utang'oka kwa heri au kwa shari. Kura za wabunge wako zisipotosha watang'oka kwa heri au kwa shari. Kura za madiwani wako zisipotosha watang'oka kwa heri au kwa shari. We chagua tu, we chagua tu, nataka uondokeje. Ukitaka shari utaipata, ukitaka heri vile vile utaipata. Asiwadanganye mtu, wamekwisha hawa.